Tanasha Donna amekuwa na kawaida ya kuto kushare picha ama video ama moment zozote zile za Naseeb Junior kwa muda mrefu sana, kiasi ambayo inawafanya watu wamisi sana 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 sana, kwa sababu inatokea hivyo mara chache sana. Na of course mnajua mtu usipomwona muda mrefu, kija kumuona unaona changes. So imekuwa hivyo mara nyingi kwa Naseeb Junior, tunapotea hatumuoni kwa muda, lakini tunapokuja kumuona tunaona mabadiliko makubwa sana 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 sana. Hii ni video ya mwonekano wa sasa wa kwake Naseeb Junior, mwonekano ambao umeibua stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wamefunguka vitu tofauti tofauti, wengine wakisema kadri Naseeb Junior anavyokuwa anazidi kuwa Simba ama Diamond Platnumz mtupu, lakini pia wengine wakianza kutukanana na kuchambana wao kwa wao. Wakenya wamekasirika sana, wanadai wakati NJ ama Naseeb Junior bado mdogo, kibongobongo walizushiwa vitu tofauti tofauti, wengine wakidai kafanana na Mwijaku, wengine hivi na vile, na hiyo ilimpa mpaka advantage Mwijaku akaanza kudai ni damu yake hiyo. Mambo yalipelekea kuwa mengi na Tanasha akakasirika na kumsue. Nimeona hata Rihanna alivyoposti mtoto wake watu wanamtukana sana wakidai mtoto ni mbaya. So kibongobongo bana wana ile body shaming ya kumsema mtu mpaka anajisikia vibaya sana. Anyway, hapa sijaja kuzungumzia hayo. Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao waliposti kuhusiana na muonekano mpya wa NJ na akamsifia NJ akisema Boston kaka amepiga kikokoto chake safi kabisa. Handsome boy akaweka lile emoji la kopa la mapendo ya kutosha tu. Sasa baada tu ya Juma Lokole kutia hicho alichokitia kwenye mwonekano wa NJ, basi wadau pia wakaamua kuyafunguka ya moyoni, wakitoa madukuduku yao kabisa, kwa sababu ni fursa waliisubiri sana na kusomea komenti zao. Lakini pia wewe unayo fursa ya kutoa pia komenti yako hapo kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa obvious nitapita hapo kuyasikia ambayo pia wewe umeniandalia. Kuna mja hapa, mja amesema waja walimponda sana kipindi amezaliwa, eti oh mbaya sana, nao wanasema ni handsome boy. Da, binadamu sie ni wahovyo sana. Unaona, wengi bado wana kumbukumbu ya magumu aliyoyapitia Tanasha wakati mwanaye akisemwa mbaya na vitu kama hizo. Kuna wengine walikuwa hadi wanaanza kumtukana Mama Dangote kwamba alimkubali Tanasha akitegemea atazaliwa Muitaliano, cause Tanasha amekuwa akitajwa kuwa na asili ya Kiitaliano, lakini hilo halikuweza kuhappen na mambo yakawa magumu sana. Kuna wengine sema hadi raha, huu mtoto ni mzuri hata Tiffah hamfikii. Of course huyu anasema NJ ni mzuri mpaka Tiffah haoni ndani. Tiffah ambaye ni binti wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kuna shabiki mwingine hapa amesema mtoto mzuri sana ila wanamuharibu na hiyo minyoo kweli. Leo tena utaona kawaida, akija kukua huyo hawezi kumshika. Kizazi chenyewe kinavyoenda kasi hichi cha ndoa za jinsia moja, samaki mkunja ngali mbichi. Mlee mtoto wako katika njia njema, kama kubadilika abadilike yeye mwenyewe huko mbeleni kwa mbele. Akisha kuwa ni mtoto huyo chini mnaanza kumsuka. Da, huyo anasikitishwa na kitendo cha wao kumsuka NJ na vitu kama hizo. Kuna shabiki mwingine hapa, yeye ametia neno akisema watu ni wanafiki sana, sio wao walosema huyu mtoto mbaya kipindi hicho, yaani leo wanamsifia dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Na huyu yeye ametoa comment akisema hii ni sura yetu kabisa. Yes, wadau wana makasiriko na wanayatoa ya moyoni, wengine kwa kusifia, wengine kwa kuponda, tafulani tupu, mambo ni mengi mno. Kuna mwingine amesema halafu huyu na Nillan ndio wamefanana sana, na Diamond. Huyo pia anasema eti NJ kafanana na Nillan. Hebu niambie mdau kweli, ukimtizama Naseeb Junior unamuona Nillan hapo ama basi tu watu wanajaribu ku make story. Kuna mwingine Tanasha anajua kumvalisha vizuri mtoto, mashallah, handsome boy wetu. Amemsifia Tanasha, anamdress up vizuri NJ. Unasema huu mtoto ni bonge la HB, handsome boy. Kuna mwingine sema akisha kuwa hapo anakutana na wapiga scrub na massage saluni, sidhani kama dogo atatoboa ile mitego. Huyo kati ya neno kihivyo. Lakini kuna mwingine pia yeye amefunguka na kusema huyu mtoto ni naona amefanana na babake mkubwa Ricardo Momo. Huyo anasema mtoto kafanana na Momo. Kuna mwingine amesema too cute mashallah, lakini kuna mwingine anasema huyu mtoto ni Diamond Platnumz kwa 100%. Wadau bana wana maneno sana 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 jamani. Kuna mwingine sema wabongo sisi tuna midomo sana. Si huyu huyu tulisemaga ni wa Mwijaku, sijui ikafanana na Mwijaku, leo hii mtu anasema au cute boy. Da, tuna maajabu sana. Kuna mwingine pia amesema hapa DNA haihitajiki kabisa, Diamond Platnumz mtupu, ila wale wengine wote DNA tunataka. Kuna mwingine amesema kafanana na mtoto wa Rihanna. Imagine sasa hawa watu. Kuna mwingine anasema mashallah, Allah hafiz. Kuna mwingine anasema very handsome, Tanasha alijua kusafisha kizazi. Lakini kuna mwingine anasema Mungu ndiye fundi nyie, kawaumbua waliomnanga huyu mtoto. Haya, hizo ni baadhi tu ya komenti, ila zipo nyingi sana. Ila tu kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo, na pia nikupe fursa wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia. Yes, nafurahi, lakini pia nakushukuru sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipa, maana inanipa nguvu ya kurejea hapa kuhakikisha na kujuza ya moto moto kutoka vipande tofauti tofauti. Ili uwe wa kwanza kuyajua yote, baki na mimi, subscribe, like, comment, lakini hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana kwa upande wangu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Kwa heri.